Asante sana mpendwa mtazamaji wangu unayenitazama pale nyumbani. Nataka nishukuru Mungu kwa nafasi nyingine tena ambayo nimepata neema tena kurudi hapa katika studio hii ya Dr. Media. Leo hii Yesu ni Bwana na angali katika maisha yangu akiwa Mwokozi. Nataka tu nikukaribishe tena nikikwambia kwamba mimi ni mchungaji Collins Simiyu wa kanisa la Everlasting Christian Church hapa Eldoret, mtaa wa Huruma. Unaweza ukatufikia kwa nambari 0714830245. Nataka nikukaribishe katika neno la asubuhi ya leo na naamini itakuwa ni baraka. Wacha tuombe mahali popote ulipo mpendwa, pale nyumbani ama kwa gari ama popote pale, wacha tukaombe. Baba, kwa jina la Yesu na kushukuru kwa nafasi nyingine nzuri ambayo umetupatia katika siku ya leo. Naomba neema na kibali kwa neno la mchana wa leo. Tuhudumie Bwana, wanao tunakuhitaji hapa duniani. Ni wewe ambao ulituahidi ukasema ya kwamba utatumia msaidizi. Siku ya leo tumekaa mahali hapa Bwana, tunahitaji wewe utusaidie. Pokea sifa na utukufu, tusaidie neema hata tunapolisikia neno lako Bwana, tupate kibali kutoka kwako. Asante kwa sababu kupitia neno hili tunaenda kufunguliwa, tunaenda kukombolewa. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Kwa hivyo mpendwa msikilizaji wangu, mtazamaji, nataka nisungumuze kama mahali tulimalizia, na nataka tuanzie hapo leo kuhusu Roho Mtakatifu na kazi yake. Na leo nataka nisungumuze kuhusu tumaini. Yeye Roho Mtakatifu ndiye hutusaidia katika kututia moyo, kutupa tumaini katika wokovu. Na siku ya leo nataka tuangalie katika maandiko Ayubu mlango wa 14 mstari wa 7. Maandiko inasema ya kwamba kuna tumaini ya kwamba mti ukikatwa utachipuka tena. Mstari wa 7 kuanzia hapo, maandiko yanasema ya kwamba for there is hope for a tree if it is cut down that it will sprout again and that its tender shoots will not cease, though its roots may grow old in the earth and its stump may die in the ground. Yet at the scent of water it will bud and bring forth branches like a plant. Asante sana. Neno linasema ya kwamba kuna tumaini kwa mti ambao ukikatwa utachipuka tena. Mpendwa, sijui ni nini kimekukatiza katika safari yako ya wokovu. Sijui ni mateso ya dunia hii, sijui ni hali gani unapitia, lakini leo nataka nikutie moyo nikwambia kwamba kupitia Roho Mtakatifu, maandiko haya yanatuambia kwamba baada ya mti kukatwa kuna matumaini tena. Nani huyu ambaye hupeana matumaini? Ni huyu Roho ambaye Yesu Kristo alituahidi ya kwamba anapoenda kwa Baba atamtuma aje kwetu ili awe msaidizi. Atatusaidia kwa namna gani? Kwa kutupa matumaini mimi na wewe ambao maisha ya dunia yametusonga, tunasukumwa hali hapa na pale, tumevurukika, tunakosa matumaini. Leo niko hapa nikutie moyo mpendwa pale nyumbani. Jipe moyo, kuna Roho Mtakatifu ambaye ni msaidizi wa kweli, ambaye Mungu wetu wa mbinguni ameahidi ya kwamba yeye ndiye atatusaidia na yeye atakuwa na sisi milele yote, atakuwa pamoja na sisi, hatatuacha. Mpendwa, uende umekata pale nyumbani tamaa, uende umekata tumaini kwa sababu hujui ufanye nini baada ya kuokoka, hujui uende wapi. Unaona dunia ni kama imekugeuka, unaona ni kama mambo imeisha. Baada ya kuokoka marafiki sasa wamekuacha. Baada ya kuokoka sasa mke amekugeuka, labda mali uliyokuwa nayo imeisha. Ni kweli huo ni mti ambao umekatwa. Nataka nikutie moyo nikwambie kwamba nikwambie nini? Ya kwamba kunalo tumaini kupitia Roho Mtakatifu. Maandiko yanasema kwamba there is hope. Nataka nikutie moyo kwa kusema nini? Kuna tumaini. Nani anayeleta tumaini hili mpendwa? Ni Roho wa Mungu ambaye Mungu mwenyewe aliahidi ya kwamba hataondoka kwetu. Wapendwa, mara kwa mara tumekata tumaini. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu hatuna uhakika na Roho Mtakatifu ya kwamba anaweza kuwa ndani mwetu. Leo niko hapa nikutie moyo wewe ambaye umekata tumaini. Unaona kana kwamba siku zimeisha. Unaona sasa kwa nini umeokoka tu na kazi imekatika ghafla. Unaona sasa kwa nini umeokoka tu na mke wako amekuacha ghafla. Unaona sasa ni kwa nini unajutia, kwa nini sasa umeokoka na sasa ni mke wako amekuacha, mume wako amekuacha, sasa umefiwa na kila kitu. Kuna tumaini. Hili tumaini linakuja kwa nani? Kwa yule mtu ambaye ameokoka. Mtu yule ambaye anaona nimeokoka na ni kwa nini napitia haya. Roho wa Mungu atakuzidishia tumaini ya kukutia moyo ya kwamba bado Mungu huyu hajakuacha. Vile maandiko yanaendelea kusema mstari ule wa 8 ya kwamba Though its root may grow old in the earth and its stem may die in the ground. Ya kwamba mti wake ijapokuwa ile kisiki mahali umebakia inaweza kuwa inakauka sasa, inanyauka. Huenda mizizi yako mahali ulikuwa umepeleka matumaini sasa inakauka kwa sababu sasa hakuna tumaini tena. Huenda ile hali yako baada ya kukatika misingi yako sasa unaona kama imetingizika. Nataka nikutie moyo nikwambie nini? Roho Mtakatifu atakutia tumaini la kusema nini? Ya kwamba bado Mungu anaweza akatenda jambo lipya katika maisha yako. Tito 3 mlango wa 3 mstari wa 5. Nitasoma. Not by works of righteousness which we have done, but according to his mercy he saved us through the washing of regeneration and renewing of the Holy Spirit. Wapendwa, sio kwa nguvu zetu, sio kwa uwezo wetu. Mambo yote mazuri ambayo tumefanya, ulitoa sadaka, umekuwa msaada wa kanisa, sasa kazi imeisha. Umekuwa baraka kwa wachungaji, sasa ndoa imekatika. Umekuwa ukifanya mambo mazuri yote yale, sasa unaona ni kama hayajazaa tunda lolote katika maisha yako. Nataka nikutie moyo jioni ya leo ya kwamba kuna matumaini kupitia Roho Mtakatifu, maana yeye ndiye hutupa tumaini, yeye ndiye hutusaidia, yeye ndiye hutupa yale matumaini, huchochea tumaini ndani mwetu tusikate tamaa katika wokovu. Yeye hutuchochea na kututia tumaini ya kwamba ndiyo tumekuwa baraka kwa watu, lakini hawajatusaidia. Hiyo sio mwisho, bado kuna tumaini ya kwamba Mungu atakukumbuka. Mpendwa, usikate tamaa, usikate matumaini, usirudi nyuma, usihofu, usiseme sasa nimeokoka mambo imeniishia. Bado kuna tumaini, na ili tumaini linakuja kwa wewe mpendwa pale nyumbani, wewe ambaye unashangaa sasa baada ya kuokoka mimi ninaenda wapi? Nimekataliwa kila mahali. Hiyo mizizi ambayo imeenda kukauka, hiyo kisiki ambayo imeenda kuoza, nataka nikwambia kwamba kuna matumaini. Hiyo kisiki japo oza, dunia yote ikaangalia ikasema wokovu wake ni wa bure. Mizizi yako ambayo ni mahali ulikuwa umepeleka matumaini yako, ijapokuwa inaenda katika mchanga ikinyauka katika dunia, mwanadamu ambaye ulikuwa unatazamia hakusaidii sasa. Mpendwa, jipe moyo. Jioni ya leo niko hapa nikwambie nini? Ya kwamba kuna matumaini. Baada ya mti kukatwa utachipuka tena, utamea tena, na machipukizi yake yatakuwa miti mikubwa. Mpendwa, hiyo wokovu wako ni wa dhamana. Hayo maisha ambayo umeanza ni ya dhamana. Hiyo safari ambayo umeanza ya wokovu ni ya muhimu sana. Usirudi nyuma. Roho Mtakatifu atakusaidia popote ambapo utakuwa unatembea. Hali yote ambayo unapita ndani, Roho Mtakatifu atazidi kukutia tumaini. Wewe uko pale nyumbani unashangaa, huyu mchungaji nitamfikia namna gani? Labda una hofu, labda wewe ni mwanadini nyingine ambayo unaona nikienda kumtembelea mchungaji anaweza nitangaza. Nataka nikwambia kwamba unaweza nifikia kwa nambari hii 0714830245. Tunapatikana maeneo ya Huruma, Eldoret. Wewe ambaye uko mji wa Eldoret, ukipanda gari kutoka town, shuka maeneo yanaitwa Pilot, utatufikia katika kanisa la Everlasting Christian Church. Mahali pale tunaendelea kubarikiwa na kukaribisha pia na wewe uwe baraka katikati yetu na tubarikiwe kwa pamoja. Safari ya wokovu haijaanza na wewe peke yako, na usikate tumaini peke yako kwa sababu unaona umewachwa. Kuna Jehova ambaye aliahidi akasema ya kwamba hata kuacha yatima, atatuma msaidizi ambaye ni Roho wake Mtakatifu, na hataondoka kwako. Mpendwa, hajaondoka kwako. Hiyo hali unayopitia, Roho Mtakatifu hajaondoka kwako, yuko tu kutenda jambo ambalo litakuwa muujiza katika maisha yako. Amini tunapoomba. Baba, kwa jina la Yesu namkabidhi mpendwa mahali aliko jioni ya leo mikononi mwako. Kwa jina la Yesu ninamwombea neema hii Bwana, umpe tumaini. Hapo mahali amefika anataka kurudi nyuma, hapo mahali amefika anataka kuacha safari ya wokovu. Ninamwombea kwa jina la Yesu. Bwana, umpe neema, umpe tumaini la kusonga mbele. Tuma Roho wako Mtakatifu katika maisha yake, ambaye alikuwa anakata tumaini la kurudi nyuma, ambaye alikuwa anakata tamaa, ambaye alikuwa anaona amechoka. Baba, tuma Roho wako Mtakatifu akamtie moyo, akamtie tumaini ya kwamba wokovu ambao Ameanza safari yake, sio ambao ni wa mzaa, ni wokovu ambao ni wa dhamana, ni kazi ambayo ni ya muhimu, ni safari ambayo ni ya dhamana katika maisha yake. Msaidie baba yangu, tuma Roho wako Mtakatifu kuanzia dakika hii, mahali yako pale nyumbani, mahali yako pale kazini, mahali yako pale ng'ambo. Bwana msaidie, kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na takuamini, amen. Kumbuka unaweza tupata kupitia nambari ya simu 0714 830 245. Nashukuru Mungu kwa neema ambayo ametupa katika studio hii ya Dr. Media Studio ili tuendelee kuwa baraka, na ninaamini ya kwamba hata nawe pia unabarikiwa.